Warahmatullahi wabarakatuh. Ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa upenzi wake, huruma yake. Leo amejalia kwenda kuleta somo ambalo miujiza ama maajabu ya Suratul Bayyina. Suratul Bayyina ni leo tunaanza katika masomo yangu ambayo nitakuja kufundisha, lakini ni sura ambayo tumekwenda tulidokeza baadhi ya masomo katika kuichanganya na mambo mengine. Sasa leo tunakuja kufundisha, kama nilishawahi kusema kwamba nitakuja kufundisha ama nitakuja kuelekezeni maajabu ya Surati Bayyina. Sura hii ni Lamu Yakuni, sawa sawa, maarufu sana Surati Lamu Yakuni, lakini jina lake Suratul Bayyina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lam yakuni alladhina min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina rasulun minallahi yatiruhu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima, mpaka mwisho wa hii sura. Miongoni mwa sura ambao siri zake nyingi sana zimefichwa, watu wachache sana ambao wameweza kuifundisha hii sura ni wale ambao makhawasi sana kusoma sura Bayyina au wasomaji wa khasi sana kusoma sura khasi za Qurani ndio wamekuwa wakiweza kututumia sura Bayyina. Lakini ndugu yangu nikwambie, sura Bayyina ni sura ambayo mujarabu sana sana, ambayo yenye kufanya kazi nyingine, kazi nyingi na nzito zenye masuala tofauti tofauti. Kwamba leo tutakuja kufundishana jinsi gani unaweza kuzima uchawi kwa kupitia sura Bayyina. Tutakuja kufundishana na mambo mengine. Ni sura ambayo inatumika katika maradhi, katika uchawi, katika masuala ya kufichua wezi, kutibu maradhi ya kituma, ya kichawi, kinga mbalimbali, lakini kwa kunasaidia kwa watu wenye maradhi ya kishetani, lakini ni tiba kwa wanawake waliopitiliza siku za hedhi ama mwanamke mwenye kuhitaji kujifungua haraka. Lakini mwingine inatumika vile vile kwa wanawake ambao mwenye uchungu aweze kujifungua kwa haraka sana. Kwa wanawake wenye hareji, sura hii zinatumika mno. Ni jinsi gani unaweza kutibu uchawi? Sawa sawa, chukua hii Surati Bayyina, iandike chini yake andika majina ya barahatia, uweke pamoja na unga wa rititi, chumvi ya mawe kidogo, na ukipata karafuu maiti nzuri, atumie mtu aliyekuwa na uchawi ama siri kwenye mwili wake, anywe kutwa mara tatu na kujipakaa mara mbili, atakwenda kujitibu aina yeyote ya maradhi ya uchawi kwenye mwili wake. Na wala usije kuhangaika kusema kuna mtu akwambia bwana, mimi nimetibu uchawi, sijui uchawi wa zongo, sijui uchawi wa kurogwa hivi, sijui uchawi wa kusini, sijui uchawi wa bara, sijui uchawi wa kitabu. Hapana, haina yoyote ya uchawi ukiitumia njia ambazo nakuelekeza, ni kwambia dawa ya kuzima uchawi, basi hiyo ni dawa inakwenda kuzima kila aina ya uchawi. Lakini kwa mtu mwenye mtoto wa jicho, sawa sawa, mtu mwenye mtoto wa jicho andike sura hii kwa zafarani, sawa sawa, andike sura kwa zafarani, atumie kupakaa uso wake, sawa sawa, atumie kupakaa au macho yake kabla ya kuosha uso wake na kitu chochote asubuhi na usiku kabla ya kulala. Mwenye maradhi ya jicho, mtoto wa jicho, basi atakwenda kupona pasina shaka yeyote. Lakini vile vile ukiasumia haya maji, kinga ya mtoto ambaye asipate maradhi ya kitoto au degedege na masuala ya kichawi ya kurogwa. Mtoto kachangachanga kakizaliwa, chukua maji yasomee Surati Bayyina, mtoto huyo aogeshwe kwa nia ya kumwomba Mwenyezi Mungu na mkinga na maradhi ya kitoto, maradhi ya kichawi na maradhi ya kijini. Hata kama umesubiani hawezi kumuingilia mtoto wako. Vile ukiichukua hii sura ukaiandika yote sawa sawa, ukaiandika kisha ukampa mwanamke mwenye hariji ya mimba, hali vyakula, mwingine anatokana ovyo, mwingine ampendi mume wake asimguse, hataki tena tendo la ndoa liendelee, hataki kitu kutaka, apendi chakula ama kila chakula anatapika, basi muandikie tu Surati Bayyina yote, mpe anywe kutwa mara tatu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, hariji yake itakuwa sahau kwenye mwili wake. Lakini kwa yule mtu mwenye uchungu kabisa, mwenye uchungu au uchungu wake unaingia, anataka kujifungua leo unapotea, anapata maumivu, anapotea, anapata maumivu, anapotea, basi iandikwe hii sura Surati Bayyina, sawa sawa, iandikwe hiyo Surati Bayyina, kisha awekee asali kidogo, awe anatumia kunywa kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7. Aliyefika miezi 9 na wiki kuanzia 1 ama 2, ama amefika hata miezi 10 bado dalili ya kunaniu ya kujifungua imekuwa mtihani, ama uchungu unakuja unapotea, basi atakwenda kujifungua salama tena kwa haraka mno, pasina shaka yeyote.
Kwa mtu mwenye maradhi ya kichawi, sawa sawa, kwa mtu mwenye maradhi ya kichawi ama jini, sawa sawa, hii inahusiana sana mtu mwenye jini, aandike kwenye chombo pamoja, aweke na asali kidogo, amwekee na alititi, atumie kunywa kutwa mara tatu, kunywa tu kwa muda wa siku 7. Sawa sawa, achukue hiyo aandike kwenye chombo cha udongo Surati Bayyina yote. Akishailoweka kwa maji safi, aweke asali kidogo pamoja na alititi, hatumie kunywa tu kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7. Insha Allah Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi. Lakini vile vile iandikwe tena kwenye karatasi, karatasi hiyo ifukizwe kwa halititi, ifukizwe kwa halititi, mpe mgonjwa wako awe anatembea nao, awe anaweza kama mwanaume anaweza akavaa hata hapa, mwanamke anaweza akamwekea kokote, awe anatembea nayo. Basi hiyo ni kinga, huyo sheitani ama ujini mbaya ataondoka na hataweza kurudi tena, kwa sababu hii sura kwao inawaumiza sana. Lakini awe anatumia kunywa hii dawa hiyo hiyo, na nyingine afanye kutumia kutembea nayo. Na mara nyingine atakunywa kutwa mara tatu aliyeweka asali pamoja na alititi, kisha nyingine atumie karatasi yake kutembea nayo. Lakini ukitaka kufungua mambo, ukitaka kufungua vitu ambavyo vimefungwa vya kichawi, hata kufungua migodi na mambo mengine, iandikwe Surati Bayyina pamoja chini iandikwe majina ya barakia yote, kisha apewe mtu huyo anataka kujifungua atumie kuoga kutwa mara mbili. Lakini kama sehemu labda kwenye mgodi ya masomo mengine, yachukuliwe maji yake yachanganyishwe na kifumbasi kidogo ya maji, yamwage pale kwa nia ya kuomba Mwenyezi Mungu afungue, basi itakwenda kufunguka pasina shaka yeyote. Lakini kwa mtu mwenye mtoto wa jicho au mnani, mtu mwenye giza katika macho, mtu ana giza kabisa, macho yake haoni vizuri ama haoni mbali, basi utaichukua nani, uchukue sufuria nyeupe ama hata beseni, uiandike hii sura, mgonjwa awe anatumia kuitazama asubuhi na jioni. Yaani angalie tu kama anasoma, basi macho yake Mwenyezi Mungu atatia nuru na atakwenda kuona mbali na ataona pasina shaka yeyote. Surati Bayyina ndugu yangu ina kazi nyingi na ina miujiza mingi na ina umuhimu mkubwa mno katika masuala. Hilo nina mambo moja katika Surati Bayyina, lakini tutakuja kufundishana masuala mengine kidogo kidogo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakwenda kufaidika. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Mimi ni Mwalimu Libuka. Kuna watu wanachanganya sana majina. Awe babu nani sijui. Awe babu Libuka. Hapana, mimi si babu, mimi kijana kabisa. Sawa sawa. Mimi tu naitwa Mwalimu Libuka. Ni mwalimu ambaye anafundisha masuala haya ya tiba, masuala ya dua, masuala ya mambo mengine tofauti tofauti. Lakini kama unataka ushauri katika masuala ya tiba unaweza ukaniuliza. Unataka tiba mbalimbali unaweza tukapeana ushauri na mambo mengine. Lakini sio kama nafundisha hapa mimi ni mtu yani kathiratul manal elimu, hapana, sina elimu kusema vile, lakini kwa kile ambacho kidogo nilichojaliwa nakitoa kwenu na nyinyi muweze kujisaidia kokote mlipo, ama uweze kujisaidia wewe mwenyewe. Na imani kila mmoja ni daktari, ila hatuna elimu tu. Ina maana vile unapompa mtu elimu leo, watu wengi wanajua kusoma Surati Bayyina. Mtu mwingine kwamba bwana soma Surati Bayyina mara 7 atasoma kwa sababu kasoma juzu amma. Na kuna shehe mmoja nimeshakaa naye akaniambia watu wengi wanahangaika kusoma masura na masura. Ni farasi ukisoma sura Qur'ani yote, lakini kwenye masuala ya dua wewe hata ukaijua kusoma sura yoyote ile tayari wewe ushajua kufanya dua zako, ushaweza kujifanyia wewe mwenyewe, kwa sababu kila aina ya dua, kila aina ya sura ukifundishwa tu tayari una uwezo ukafanya jambo lako lolote lolote lile kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Ukijua hata hii Surati Bayyina tayari umekuelekeza leo kuna kuja kufungua, kutengeneza mwanamke, si hivi masuala haya na haya, unakuja kujifundisha masuala ya jicho, tiba ya kichawi na mambo mengine. Lakini hivyo tuzidi kusaidiana, kupeana ushauri, kuelekezana sehemu tofauti tofauti. Sio kila mtu leo anaweza kuiona. Ndio maana kwambia ndugu zako mbalimbali, ndugu, marafiki, mwambie afuatilie kupitia Nadua Online TV. Kokote alipo hii Nadua, akiandika tu Nadua Online TV anaweza ukaipata. Lakini ushauri, jitahidi upate na vitabu vya Mwalimu Libuka uweze kujifahamisha ama kufahamu mwenyewe elimu mbalimbali, tiba zilizokuwa mzito, mujarabu tena sahihi sana sana. Vitabu vyangu huwa vinapatikana kwa njia ya mtandao wa PDF ama kwa njia ya kawaida ambayo ni hard copy. Utafika tu Mbagala za Kiembo pale, inshallah utakwenda kufahamu ama utakwenda kujipatia vitabu mbalimbali pasina shaka yeyote. Insha Allah taala niwakumbushe kujiunga katika group la WhatsApp, utatuma neno niunge kwa kupitia kwenda namba za simu 0655959594. Lakini ndugu zangu sote Bayyina, hata kama wale ambao wenye kuwa na pete yake anataka pete yake iwe inamsaidia katika masuala mbalimbali, isomee sote Bayyina mara 21. Ukimaliza tu itie kwenye maziwa. Ukishaisoma ile, labda somea maziwa afu itie ile pete, afu kisha kaiweke kwenye jua asubuhi mpaka jioni, uje itoe pete yako. Kwa vile nia ambayo utavyoinuizia, basi itakwenda kufanya kazi yeyote kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usisahau kusubscribe, like, share na comment, lakini kuendelea na masomo tofauti tofauti. Nasubiri kwa ajili ya somo lingine. Nashukuru sana kwa kuwa na mimi katika chaneli yangu na kunifuatilia mwanzo mwisho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.